Kaunti ya Migori inajulikana kama eneo la wachimba migodi hususan dhahabu.
Na uchu wa dhahabu umesababisha madhara mengi hata maafa, wenyeji wakijaribu kila mbinu kutafuta njia ya kujikimu kwa kuhatarisha maisha yao.
Na sasa wanaitaka Wizara ya Madini kuwasaidia kitaalam ili kuendeleza biashara yao.
Kunapo pambauka mjini Migori, ni siku nyingine tena ya hekaheka za kuchimba riziki. Vijana hapa kama maeneo mengine nchini, riziki inapatikana kwa jasho, ikiwa 4% ya wakazi katika eneo hili wanategemea kazi ya kuchimba migodi. Hapa ni maeneo ya Usiri Matanda, kaunti ya Migori. Kazi ya surubu ambayo inahatarisha maisha ya wafanyikazi hawa, lakini lisilobudi hubidi, ili mradi wamepata riziki. Saa 5 alfajiri, safari yetu eneo hili inatukutanisha na Tobias Juma akijitayarisha kwenda kuchimba riziki. Anatuarifu kuwa atarejea nyumbani baada ya kuwenya kutwa nzima. Hii ndiyo ofisi yake. Anatueleza kwamba shughuli zote hutekelezwa hapa. Mwanzo ni kuchimba ardhini kutafuta dhahabu, na inapopatikana vipimo hufanywa na kisha baadaye kuuzwa kwa mawakala ambao huja kutafuta madini haya yenye thamani kubwa. Hii leo nimejitolea kuenda naye ndani ya migodi kubaini mbivu na mbichi ya mandhari ya tumbo la ardhi. Kabla ya kufanya hivyo, tunajivika magwanda maalum ya kujikinga na kupiga dua. Kisha tunaanza safari ya kuteremka kwa mwendo wa kinyonga ili tusije sababisha maporomoko ambayo huenda yakatufukia tukiwa hai. Humu ndani ni kiza totoro, hewa ya oksijeni ni finyu, na haya ndiyo maisha ya kila siku ya wachimba migodi hawa wakitafuta riziki.
Unaweza ukabeba soda, unaweza ukabeba biskuti au mkate, unaenda naye chini. Kitu kama haja ndogo, haja ndogo unaweza ukawa na kontena ya lita 5, unaweza ukajisaidia hapo, lakini haja kubwa inabidi utoke nje na uende kwa choo, choo tumejenga nje. Ni kazi nzuri, nina mpango wa kutengeneza humu iwe safi kabisa, kwa sababu sehemu unapofanyia kazi inatakana iwe safi.
Humu kazi ya kutafuta udongo wenye manufaa inaanza.
Kuanzia futi 1 mpaka futi 20 inaweza kaanguka na iumize mtu. Mimi shimo yangu wenyewe, yani kutoka juu nilitengeneza, ndio maana nilijenga hii box. Hii box niliona hii udongo haiko imara sana.
Hii kazi ni kama kazi zingine tu. Ile ambayo itakupata hapa inaweza kupata pahali pengine, hata ikiwa barabarani ama wapi.
Saa zimepita 2 baada ya sisi kuingia hapa, na bado tuko na tumaini ya kwamba tutapata kile ambacho kilituleta hapa. Mchimba dhahabu Joshua mwenye umri wa makamu anaamini kwamba hii kazi inamfunza jinsi ya kujitegemea, kwa hivyo anawahimiza vijana kumuiga.
Sasa kwa hii kazi naona ni kazi mzuri. Ningependa niwaambie wale wa youths wa rika yangu wajitokelezee, wakuje kwa hii kazi.
Mkewe Tobias, Bi Pauline Juma, anatekenywa na hisia za uoga na matumaini kila wakati mumewe anapoondoka kwenda kazini. Maombi yake ni kumwona mumewe akirudi nyumbani salama baada ya shughuli za siku.
Utafutaji Mungu ndiye anapangia mtu. Kila mtu Mungu amempangia riziki yake. Na akikupa riziki yako iwe ni kama goli hii ambayo tumepewa, usichezee na uwe ujasiri kuitafuta. Na ukitafuta uipate, utumie kwa kitu ambayo inaonekana.
Changamoto ambazo wanapitia ni ukosefu wa magwanda maalum ya kuwakinga ajali inapotokea.
I'm requesting for this activity, this formal training on health and safety, so that our fellow miners can be able to do or to rescue in case of any emergency.
Afisa wa mazingira katika kaunti ya Migori, Roslyn Otieno, anatuarifu kwamba changamoto zipo, lakini wanaweka mikakati kabambe ili kuwalinda wachimba migodi.
As a county government, we have arranged or we have programmed that capacity building or training will be done to them.
We have the Migori County Artisanal Mining Committee that had been gazetted by the Minister of Petroleum. Now, we might have a challenge due to the delay of this committee to sit down and have their office put together so that they start the licensing.
Takwimu zinaonyesha kwamba watu wengi tayari wamepoteza maisha yao kwenye migodi. Hii ni katika harakati za kusaka maisha bora. Siku 365, mwaka mmoja, kila siku hao watu wakiwa na imani ya kupata kipato chao hapa. Hii ni ishara kwamba kazi ni kazi, huku familia yao wakingoja nyumbani wapeleke kipato. Diana Olonde, Runinga ya Citizen.